Leo tutakuwa tunajifunza kwa nini unapaswa kutunza wokovu kwa gharama zote. Kwa nini unapaswa kutunza wokovu kwa gharama zote? Kwa nini unapaswa kutunza wokovu kwa gharama zote? Mtumishi wa Mungu Pastor Lilian siku ya kwanza wakati ametufundisha kuhusiana na wokovu, akasema wokovu ni kipawa cha Mungu kwa njia ya imani. Ni kipawa cha Mungu kwa njia ya imani. Maana yake ni zawadi ambayo Mungu ametupa kwa njia ya imani. Na kwa sababu ni zawadi aliyotupa Mungu, lazima tujifunze hii zawadi ina nini ndani yake, ina vitu gani ndani yake, na kwa nini tunatakiwa kuvali wokovu. Sometimes mtu anaweza kafikiri wokovu ni kitu cha kawaida. Anaweza kafikiri kwamba wokovu nilishuhudiwa na yule dada, niliambiwa na yule kaka, niliambiwa na yule pastor. Akafikiri ya kwamba wokovu ni kitu cha kawaida. Mwambie jirani yako, wokovu sio kitu cha kawaida. Wokovu ni kitu cha thamani kutoka kwa Mungu. It is a gift from God. It is a gift from God. Imagine kama umepokea zawadi kutoka kwa mtu wa thamani, sio mwanadamu. Sometimes kama mtu amepewa zawadi na mpenzi wake wa kawaida kabisa, anaitunza ile zawadi, anasema hii ndaiweka iwe kumbukumbu, siku moja ndamuonesha kwamba ninakupenda. Kuna mtu ananielewa? Lakini unakuta kuna watu they don't care about salvation. Wokovu ni kitu cha thamani kuliko zawadi zote ambazo tunaweza kupewa na marafiki, kupewa na baba zetu, kupewa na ndugu zetu, kupewa na jamaa zetu. Nani amewahi kukupa zawadi na ukaithamini? Nani amewahi kukupa kitu kizuri na ukakihifadhi mahali pazuri? Zile ni zawadi alizokupa mwanadamu. Vipi kuhusu zawadi alizokupa Mungu? Wokovu sio kitu cha kawaida. Wokovu ni kitu cha thamani. Wokovu ni kitu cha thamani. Twende kwenye Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Anasema sisi je, ni swali. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Tutapataje kupona? Maana yake wokovu umebeba uzima wako, umebeba afya yako, umebeba kesho yako. Anasema je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu? Hajasema kitu cha kawaida, hajasema ni kitu cha kuchezea. Anauita wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliosikia. Kumbe wokovu sio kitu cha kawaida, ni wokovu mkuu. Kusamehewa dhambi sio kitu cha kawaida. Kutakaswa na damu ya Yesu sio kitu cha kawaida. Maandiko yanaonyesha kwamba unaitwa wokovu mkuu. Na huu wokovu mkuu, maandiko yanasema tutapataje kupona tusipojali? Kujali mara zote ni kusafisha. Unachokijali utakisafisha, si ndio? Ukisema unajali wokovu, maana yake utauweka katika namna ya usafi. Lakini namba mbili, ukisema unajali utauhifadhi mahali salama. Kuna mtu ananielewa? Chochote ambacho unakijali utakihifadhi mahali salama. Ukiwa unampenda mke wako, unasema namweka moyoni mwangu. Simweki kwenye kabati, simweki sebuleni, simweki chumbani, simweki kwa marafiki, namweka wapi? Maana yake umeamini moyo wako ni sehemu salama. Kwa hiyo wokovu ni kitu cha thamani kuliko mtu, kuliko mume, kuliko mke, kuliko watoto, kuliko kazi, kuliko biashara, kuliko chochote. Maandiko yanataka tujali wokovu kuliko chochote. You have to care for it kuliko chochote. Kuna mtu ananielewa? Kitu Unachokijali utakilinda. You will protect it. One day mtumishi wa Mungu ni marehemu sasa, alikuwa mchungaji wangu, alikuwa anaitwa Pastor Jumamosi. Siku moja akawa anafundisha somo la neema ya Mungu. Nakumbuka kama sijakosea ilikuwa ni mwaka 2008. Wakati anafundisha lile somo akasema hivi, hatupokei neema ya Mungu tukaiweka mgongoni. Hatupokei kwa sababu mtu anaweza akaja akainyakua. Hauweki hapa pembeni. Hautembei umeshika dhahabu kwa mfano, ni kitu cha thamani. Unatembea nayo unasema unaiona dhahabu yangu hii, unaichezea chezea hivi, unaitupa kwenye tope. Unawapa marafiki zako waichezee chezee. Kwa sababu ni ya thamani, akasema utaikumbatia, utaihifadhi. Unawezekana ukaivingirisha kwenye nguo, ukaviringisha kwenye maboksi, ukachukua tena ukaenda ukaificha mahali. Kwa sababu ni kitu cha thamani. Wokovu ni kitu cha thamani. Mwambie mwenzako, wokovu ni kitu cha thamani. Hivyo unapaswa kulinda. Hivyo unapaswa kulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanataka tuishi wokovu kwa namna ya kutetemeka. Tusiishi maisha ya wokovu kwa namna ya kawaida. Kuna mtu anaelewa? Usichukulie poa maisha ya wokovu. Angalia kwenye kitabu cha Wafilipi, ndani kuonesha kitu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Anasemaje? Utimizeni wokovu wenu kwa kufanya nini? Kuogopa. Maana yake sio kitu cha kawaida, ni valuable thing. Sio kitu cha kuchezea. Anasema utimizeni. Ukisoma kwenye Kiingereza anasema work out. Hakikisha unaufanya kuwa wa thamani zaidi. Mara baada ya kuokoka, onesha kwamba ulichokipokea ni cha thamani. Dhahabu mara baada ya kuchimbwa, mara zote inaenda kusafishwa. Kwa nini? Ili kuongezea thamani. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujifunze kwamba wokovu ni kitu cha thamani. Anasema utimizeni wokovu wenu kwa kufanyaje? Kwa kuogopa. Kwa kufanya nini? Kwa kuogopa. Maana yake you have to live it kwa namna ya uangalifu. Uishi kwa namna ya uangalifu. Ukae kwa namna ya uangalifu. Unapoenda kuonesha kwa watu, uoneshe kwa namna ya uangalifu, asiweko mtu atakaye kupokonya. Unapoenda kuambia familia yako, waambie kwa namna ya uangalifu, asiwepo mwanafamilia ambaye atafanya uache wokovu. Utakapokuwa umeingia kwenye mahusiano, kaa kwa makini, asiweko mtu ambaye umeingia naye kwenye mahusiano ambaye atasababisha uache wokovu. Kama umeolewa, huyo mke, huyo mume uliyemuoa, nisikilize, ishini kwa akili, usiupoteze nini? Wokovu. Kwa sababu gani? Wokovu ni wa thamani. Wokovu ni wa nini? Ni wa thamani. Na kitu kimoja nataka nikwambie, shetani afurahi wewe kuokoka. Sometimes kuna mtu anaweza kawa anakaa anafikiri kwamba shetani anafurahia yeye kuokoka, shetani anapiga makofi wewe kuokoka. Hapana, kuzimu inasaga meno. Kwa nini ameokoka? Kwa nini yeye hazini? Kwa nini yeye sio muongo? Kwa nini yeye sio mzushi? Shetani anakasirika. Kwa nini yeye ndo anajidai eti ana msimamo, anamwabudu Mungu? Shetani anakasirika. Lazima ujifunze ya kwamba umepokea kitu cha thamani ambacho shetani mwenyewe hana, mapepo hayana, majini hayana, na wakuu wengi wa dunia hawana. Then Mungu amekuja ameufunua wokovu kwako wewe ambaye unajiona wa kawaida. Na sometimes na wewe unachukulia poa. Nisikilize kitu kimoja, wokovu ni kitu cha thamani. Kwenye kitabu kile cha waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 8. Anasema muwe na kiasi na kukesha, Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye anatafuta mtu apate kummeza. Kama simba aungurumaye akutafuti wewe kama wewe, anatafuta wokovu ulioko ndani yako. Anatafuta kile kitu cha thamani. Mwivi anapokuja kwenye nyumba ya mtu, anapokuja kuvunja, anavunja kwa sababu amejua kwenye hii nyumba kuna kitu cha thamani. Shetani anapokuja kwenye maisha yako, anachungulia tokea mbali, anaangalia huyu dada ana kitu gani ndani yake. Kwa nini anajidai anaringa? Kwa nini anajidai yeye ni mzuri? Kwa nini anajidai yeye ana msimamo? Akiangalia akigundua ni wokovu, anaanza kuja kama simba aungurumaye. Do you understand what I'm talking? Na ndio maana maandiko yanatutaka tulinde. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali? Maana yake Mungu anataka uwe na intense care of your salvation. Lazima weka kujali kunakopita kiasi, mpaka watu wawe wanakuambia unajidai umeokoka sana. Kama hujawahi kuambiwa hivyo, ujuage wewe sometimes una compromise. Unatakiwa ukikaa mahali waga anasema eti yeye anajidai yeye asikilizagi Bongo Flava. Unatakiwa uambie yes, I don't listen. Unajidai umeokoka sana, unajidai wewe ndo una roho. Waambie sijidai, ninaye amejaa na anamwagika. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sio swala la kujidai. Unajua wokovu sio hatujidai. Wokovu kwetu ni halisi. Kristo kwetu ni halisi. Sisi hatutafutizi, hatutafuti tafuti, hatupapasi papasi kuhusu wokovu. Tumekusudia kuishi maisha ya wokovu. Pamoja na kwamba ni vijana, tumekusudia kuishi maisha ya wokovu. Tumekusudia kutengwa pamoja na dunia. Do you understand what I'm talking? Shetani kama simba aungurumaye anatafuta dada huyo apate kumeza. Na ndio maana kuna kaka alikuja, alikupenda, akakwambia nakupenda, alafu baada ya wiki moja akakwambia, tunaweza tukalala wote. Baada ya mwezi mmoja anasema mimi mawazo yangu sio kulala na wewe, sio kuzini na wewe. Lakini baada ya mwezi mmoja anasema, tunaweza tukanani tu kidogo, sio kidogo tu, siku moja tu naonja. Kinachotafutwa sio tu mwili wako, kinachotafutwa ni roho yako iliyokombolewa. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana maandiko yanatutaka tutunze wokovu kwa kiwango kisicho cha kawaida. We don't have to compromise. Hatutakiwi kucompromise kuhusu wokovu. Hatutakiwi kuchekacheka. Eti tunachekacheka tu. Jamani mimi nimeokoka. Kuzini haina shida. Kwani ukizini unazini rohoni? Roho yangu haizini, roho yangu imeokoka, mwili wangu ni wangu na utumia tu. Kwani naokoka mwili, naokoka roho? Kama nimeokoka roho basi ni hivyo hivyo nimeokoka roho. Mwili wangu niachieni. Unanielewa ninachoongea? It is very dangerous. Na ndio maana wokovu ni intention. Sio kitu ambacho unakusudia kuishi maisha matakatifu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nisikilize. Ukiokoka, shetani atakuja tena. Atakuja kukurudisha. Ukiokoka, yale mapepo ambayo yalikuwa yanakupeleka kwenye kuzini yatakuja tena kutry. Umemaanisha au hujamaanisha? Kama ulikuwa unashirikishwa kwenye mambo ya kifamilia ya uchawi, hawataacha. Watasema basi kama ni hivyo wewe huji kwenye kutambika, basi tuma hela tununue pombe ya kutambikia. Unasema mimi sishiriki, siendi kwenye matambiko, ila nimetoa tu hela yangu. Wewe umeshiriki. Pesa yako imeenda kutambika. Unanielewa ninachoongea? Unasema mimi sizini, lakini nafanya romance tu, ananipapasa papasa, ananipapasa papasa. Wewe unazini. Unanisikia ninachoongea? Mwingine anasema mimi bwana hatulali wala hatutomasani. Mimi nachati naye tu, nachati naye, lakini nichati naye tu mapenzi. Umelalaje? Nimelala hivi. Najisikia.
Wewe unazini. Kuna vijana wananielewa. Shetani hataacha kukufuatilia. Wana wa Israeli walipotoka Misri, sio kwamba Farao alisema nimewaacha. Maandiko yanasema akaanza kuwafuatilia. Tena kuwafuatilia kawaida mpaka kwenye bahari. Alikuwa fearless. Shetani atakufuatilia mpaka unaingia kwenye ndoa, atakufuatilia mpaka siku moja kabla ya harusi, mpaka wiki moja kabla ya harusi. Atasema, kwani tukizini, tukilala mimi na wewe, si tayari mimi tunakaribia wiki moja tu. Wewe ni mzinzi. Umeelewa ninachoongea? Na mnanielewa ninachoongea? Yeah. Kwa lazima ufanye maamuzi mpaka siku ya harusi. Yusufu akasema, unajua nakupenda sana wewe mke wa Potifa, nakupenda sana, lakini nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose? Manake kuna vitu sometimes mwili unataka, sometimes mwili unapenda, sometimes una appetite, you feel like, lakini kwa sababu ya wokovu I don't do it. Kwa sababu ya Yesu I don't do it. Kwa sababu ya Yesu najitenga mbali na masengenyo. Ukikuta washirika kanisani ni matantalila, muda wote ni pampampa pampampa, watu wa ngonjera, watu wa story, watu wa umbea. Something wrong somewhere. Hawajali wokovu wao. Wokovu tunalinda kwa sababu shetani anakujaga, anatakaga wokovu wako hata kwa maneno ya kinywa chako. Anakupatanisha na mdada mmoja msengenyaji, mbea mbea, mkuda mkuda, anaanza kukuletea umbea umbea. Nisikilize, ukianza kujua huyu mtu ni mbea, unasema sitaki kwenda kwenye dhambi, sitaki kufia dhambini. Kuna mtu ananielewa? Lazima ujifunze, shetani ana tabia ya kurudi, mapepo yana tabia ya kurudi. Angalia kwenye kitabu cha Luka 11 mstari wa 24 mpaka 27. Luka 11 mstari wa 24 mpaka 27. Pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Kumbe pepo huwa anapenda rest. Demons themselves, they seek for rest. Unaelewa ninachoongea? Anasema hivi, asipoona husema nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Maana yake pepo la uzinzi linapotoka mara baada ya kuokoka, pepo la uongo linapotoka mara baada ya kuokoka, pepo la masengenyo linapotoka mara baada ya kuokoka, maandiko yanasema linaendelea kutafuta mahali pa kupumzika kwa sababu limepigwa mara baada ya wewe kuokoka. Linaenda kutafuta mahali pengine kusema nitakaa wapi sasa? Linatafuta nyumba nyingine, nitakaa wapi? Likikosa, maandiko yanasema nitairudia nyumba yangu. Maana yake pepo lilikuwa linakutambua wewe kama nyumba yake kabla ya kuokoka. Unanielewa? Anasema nitairudia nini? Sasa imagine, sikiliza. Anasema hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko kwanza. Nisikilize kitu kimoja. Huyu mtu ambaye mara ya kwanza alikuwa ameokoka, alafu ndani yake akacheza na wokovu, maana yake akawa empty, akaacha maombi, akaacha nini, akaanza uzinzi na vitu vingine. Mapepo huwa anapeana taarifa, yule mtu wetu sasa hivi amerudi. Maandiko yanasema wanachukuanaga wengine 7. Kama alikuwa anazini, sasa hivi atakuwa hazini na mmoja. Atajikuta ana wanaume 4 na ana uwezo wa kuzini nao wote per day. Mwingine asubuhi, mwingine mchana wa saa 7, mwingine mchana wa saa 9, mwingine usiku wa saa 1, mwingine anaenda kulala kabisa huko huko. Unanielewa ninachozungumza? Kwa sababu maandiko yanasema hali yake huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kama alikuwa ni msengenyaji, sasa hivi atafungua TV ya umbea. Nilikuwa namwambia mke wangu, umesikia vipindi vya siku hizi shetani ana publish umbea, uzushi. Watu wamefungua vipindi vinaitwa sijui nini vile vya umbea umbea. Yaani unakuta mpaka wanaume wanapiga umbea. Ile ni roho ya uzushi. Inaitwa roho ya nini?
Ya uzushi. Imethibitishwa mpaka kwenye vyombo vya habari, imetengenezewa kipindi wanakipa jina udaku. Yaani serious, kinaitwa kipindi cha nini? Na anakiendesha mwanaume. Imagine kipindi cha udaku anakiendesha mwanaume. Maana yake lile pepo liko serious ndani yake. Kuna watu waga waelewe. Ana publish habari, anaongea habari za uongo, anatangaza mambo ya uongo. Akisikia kitu anakieneza, lile ni pepo. Unanielewa? Kama ulikuwa unasema uongo mara moja, yanaenda anachukuana 7. Utaeneza habari za uongo everywhere. Kuna mtu ananielewa? Unatakiwa kujali wokovu kwa sababu your salvation is your shield. Inaitwa chapeo ya nini? Ya wokovu. Inalinda kichwa chako. Nisikilize, wokovu ni ulinzi. Wokovu ni ulinzi. Shetani anapokuja kwako anataka aingie, hawezi akaingia. Mapepo ya ukoo wenu yanapokuja yanakuta umeokoka, umehama ukoo, umehamia ukoo wa Yesu. Mapepo hayawezi yakakaa kwako. Majini hayawezi yakakaa kwako. Uzinzi hauwezi kukaa kwako. Na ndio maana kuna watu wakati wameokoka walikuwa serious, hawataki uzinzi. Ukimwambia habari ya uzinzi, sitaki kusikia, anakukazia. Lakini ukiona ameanza kuneutralize, anasema yani anaongea tu, mimi namsikiliza tu basi. Nikimsikiliza, unampa sikio la nini? Kabla ya kuzini, huo ndo mwanzo wake. Ataanza na kuambia, unasema tu mimi namsikiliza basi, namsikiliza basi. Kwa nini unatakiwa kujali wokovu? Nitakwenda kwa haraka, nitakutajia point. Nimekufundisha. Kwa nini unatakiwa kujali wokovu? Jambo la kwanza, wokovu ndio unaokuunganisha wewe na Mungu kwa kupokea msamaha jumla kutoka kwa Mungu. Wokovu ndio unaokuunganisha wewe na Mungu kwa kupokea msamaha jumla kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo lazima uthamini wokovu kwa sababu ndio ambao unakuunganisha na Mungu. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wokovu ndio ambao unatupatanisha na Mungu. Mara ya kwanza maandiko yanasema tulikuwa giza, lakini sasa tumekuwa nuru. Maandiko yanasema enendeni kama watoto wa nuru. Waefeso 2 mstari wa 13 na 14. Waefeso 2 mstari wa 13 mpaka 14. Asa lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Maana yake kwa sababu ya dhambi tulitenganishwa na Mungu, lakini kwa njia ya wokovu tumepatanishwa na Mungu. Sasa kwa nini unatakiwa kujali wokovu? Kwa sababu wokovu ndio kitu pekee ambacho kimekuunganisha tena na Mungu. Now you have access to your God. Mwambie jirani yako sasa hivi una nafasi ya kwenda mwenyewe kwa Mungu. Kwa sababu una nafasi ya kwenda mwenyewe kwa Mungu, manake there is a way you have to behave. There is a way you have to care. Kile kitu ambacho kimekuconnect na Mungu. I have to care for my salvation. Mahali popote nimechafuka, kuna wakati okay, njoo kijana wangu amevaa nguo nyeupe. I love you. Run, njoo mbele. Umependeza. Wow, you look sharp. You look good. Amen. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Amen. Simama tu hivi hivi. Be comfortable. Amen. Ili vazi ni leupe, si ndio? Endapo uchafu mweusi ukadondokea hapo, utaonekana wazi, si ndio? Umeona haya madoa? Unajua kwa nini yanaonekana? Kwa sababu hii nguo ni nini? Haya mapambo haya yanaonekana kwa sababu hii nguo nini? Maandiko yanasema ujali. Manake endapo utaona kuna doa, safisha. Endapo utaona kuna vitu haviko sawa, ondoa. Do you understand what I'm talking? Jali wokovu. Jali wokovu. Kwa sababu umekuconnect. Wokovu ndio umefanya sisi ambao tulikuwa wawili, umetuconnect, tumekuwa mmoja.
Wokovu. Ni kitu gani kilichotufanya sisi na Baba tuwe mmoja? Hebu sema wokovu. Kwa hiyo I will care for it, kwa sababu ni mahusiano ya thamani, ni mahusiano yenye nguvu. Mimi kwangu nitayajali. Sema amen. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu ndio unaokuunganisha wewe na Mungu. So you have to care for it. Jambo la pili, wokovu ndio msingi wako wa kuwa kwenye familia ya Mungu. Kila mtu anayesema mimi ni mali ya Kristo, mimi ni mali ya Mungu, mimi nipo kwenye ufalme wa Mungu, kitu ambacho kinakufanya uwe part of the family of God, it is salvation. Ni wokovu. Wokovu ndio ambao unakufanya kuwa familia ya Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So tulifanyika kuwa watoto wa Mungu kwa njia ya wokovu. Wote waliompokea. Na kwa kusema sisi tumefanyika kuwa familia ya Mungu, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ya kwanza, manake umebeba vinasaba vya Mungu. Umebeba DNA of God. You carry DNA of God. Wewe umebeba vinasaba vya Mungu. Maana yake kama tukikucheck rohoni, tutaona vinasaba vya Mungu. Na ndio maana maneno yako yana nguvu. Na ndio maana ukitamka unaumba. Na ndio maana ukiongea vitu vinatokea. Na ndio maana ukiomba, ukisema Baba kitu fulani kitokee, kinatokea. Why? You are carrying the DNA of your father. DNA zake ni nini? Yeye ni muumbaji. Yeye ni mtu ambaye anatengeneza vitu. Na ndio maana hapa tunawaambia wote mnatakiwa kuwa ma CEO. Nendeni mkaanzishe makampuni makubwa. Nendeni mkafungue biashara kubwa. Kwa sababu gani? Our God is CEO. We carry that DNA. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo ukikaa umebeba vinasaba vya Mungu, alafu kwa kawaida ni wewe umeamua. Ukisema mimi niko kwenye familia ya Mungu, maana yake nina vinasaba. Wewe una vinasaba vya nini? Mwambie jirani yako, wewe umebeba vinasaba vya Mungu. Sema wewe umebeba vinasaba vya Mungu. Yesu anasema ninyi ndinyi miungu na wana wake aliye juu. Mungu anazaa nini? Mungu. Nisikilize. Mungu anazaa nini? Mungu. Mwanadamu anazaa nini? Wow. Kwa hiyo sisi ni wakina nani? Ni miungu. Kwa sababu tumezaliwa kutokana na nini? Maandiko yanasema tumezaliwa kutokana na Mungu kwa mbegu isiyoweza kuharibika. Maana yake nini? Tumebeba DNA za Baba. Everything that is in us can resemble baba yetu. Do you understand what I'm talking? Na ndio maana acha kuongea maneno ya kawaida kawaida ya chini chini. Acha kuongea vitu ambavyo havifanani na baba yako. You carry his face. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo kwenye familia ya Mungu, maana yake wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Maana yake wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Mwambie jirani yako, wewe ni mrithi pamoja na Kristo. So you are not supposed to be poor. Kwa nini? Mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Sitakuwa maskini kwa sababu mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Sitakuwa chini, sitakuwa wa kawaida. Kwa sababu gani? Mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Kama Kristo anatawala na mimi natawala. Kama maneno ya Mungu yanasema sisi tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Maana yake kama ameketishwa katika utukufu, maana yake na wewe you share his glory. Do you understand what I'm talking? Kama yeye ana utukufu na wewe basi umebeba nini? Na ndio maana hii siri aliijua Musa. Alipokaa tu siku 40 na Baba mlimani. Maandiko yanasema alipotoka mlimani alikuwa anang'aa. Mpaka wana wa Israeli wakati wanamwangalia wakasema, Musa, hatuwezi kukutazama uso wetu, jifunike. Maandiko yanasema Musa akachukua veil akajifunika. Ndio ile chanzo cha watu wengi kujifunika wakati wanaomba. Wanapenda kujifunika. Watumishi wanasema sisi ni maprofet tunajifunika. Aliyeanzaga sana hayo mambo ni nani? Ni Musa. Alijifunika kwa sababu ya utukufu. Ila wengine siku hizi wanajifunika tu kwa sababu wamejisikia. Wanajifunika tu kwa sababu nothing it is there. Hakuna kitu. Yaani hakuna kitu eti nimejifunika. Umejifunika nini? Nimejifunika tu. Musa alikuwa anajifunika kwa sababu alikuwa anaweka veil ili wale watu wasiumie kwa sababu ya utukufu. Alikuwa partaker of his glory. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mrithi wa utukufu kutoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wokovu ni msingi wa wewe kuwa kwenye familia. Jambo la tatu, wokovu ndio unaokupa uhakika wa jina lako kuandikwa katika kitabu cha uzima.